Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo, hebu twendeni tukajifunze kitu kidogo sana, kitu ambacho tunasema ni njia, njia ambayo imetajirisha watu wengi sana katika dunia. Njia hii imetengeneza uaminifu kwa wengi sana katika jamii. Njia hii imewafanya wengi wapendwe, imewafanya wengi wathaminike, imewafanya wengi wakirimiwe, imewafanya watu wengi waonekane ni watu sahihi katika dunia. Ni njia ipi hiyo? Sikiliza kwa umakini sana ndugu zangu. Hakika si njia nyingine bali al-amanatu tajlibu rizqa. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Hamza. Huyu Hamza huyu alikuwa ni fukara sana, maisha yalikuwa ni magumu sana, lakini Hamza alikuwa amesoma kidogo sana, hakuwa na elimu kubwa sana, hakuwa sijui na madiploma manini, yote hayo hakuwa nayo. Yaani huwezi kuamini, alikuwa kaishia standard 7, darasa la saba tu. Hamza huyo akasoma dini kiasi kidogo kama cha juzuu 3 tu, yani qad samia. Baada ya hapo akasomesha sana madrasa, lakini maisha yake ndo kama unavyojua tena, kupewa ada zile za walimu, wazazi wanatoa 500 mpaka mwezi mwingine mzazi anataka atoe 500, alafu mtoto wake akija anatamani akute mtoto anajua kusoma vizuri kwa ada yake ya 500 mwezi hadi mwezi. Nikisema 500 nieleweke vizuri ndugu zangu wa Kenya kule, 500 hapa nakusudia 50 ya Kenya ndo mtu anapokea. Sasa huyu bwana kasoma alhamdulillah, kafaiti sana maisha yake, kahangaika huku na kule. Mbaya zaidi, huyu kijana alikuwa na mke wake, na mke kamkimbia kwa sababu ya ufukara wa maisha yake yalivyokuwa magumu. Huyu bwana siku zote alikuwa akimuomba sana Mola wake, akimuomba sana Mungu. Sasa bana, siku ya kupata ni siku ya kupata tu. Sikiliza kilichomsababisha huyu bwana awe na pesa, awe tajiri, awe na mali. Siku moja amekaa zake pale nje ya nyumbani kwao barazani, ikapita gari. Ile gari ilipopita, kuna mzee mmoja akashuka, lakini yule mzee alikuwa ni katika wazee matajiri sana, ana makampuni makubwa makubwa. Yule mzee akaenda zake dukani, yule bwana anamtazama tu, kamsalimia vizuri. Yule mzee akapita akaenda dukani, maana pembeni yake kulikuwa kuna duka. Akarudi akaingia katika ile gari, kwa sababu hakukuwa na mtu yoyote isipokuwa yule bana, yule kijana anaitwa Hamza. Yule mzee alichokifanya wakati anaingia kwenye gari yake, akadondosha mfuko wake, kifuko fulani alikuwa akakiweka mfuko wa nyuma, akakidondosha. Alafu yule mzee akaingia katika gari. Basi yule mzee akawa anaondoka taratibu. Yule bwana Hamza akashtuka kuona yule mzee kuna kitu kakidondosha. Hamza akanyanyuka haraka haraka akaenda kuokota kile kilichokuwa kimedondoshwa. Basi yule mzee akaondoka zake. Lakini uzuri ni kwamba Hamza anamfahamu yule mzee nyumbani kwake, anapafahamu ofisini kwake, na anaweza vizuri sana kumfikia yule mzee kwa sababu ilikuwa ni katika maeneo ya mitaa yake. Basi Hamza alipookota kile kifuko, yule mzee kaondoka zake. Sasa Hamza akakaa na kile, akarudi nacho kile kifuko nyumbani, akaingia chumbani kwake ndani, akakifungua, akakuta kile kifuko kina pesa zilizokuwa takriban kama shilingi 1.5 milioni. Hamza amekuta 1 million point 5 kile kifuko kinacho nyekundu nyekundu zile za Kitanzania. Yule Hamza akazitazama zile pesa, moyo ukamwambia, hapa ushapata mtaji, milioni 1 hii unaweza kufungua hata saluni hapa mtaani, milioni 1 hii utafanya jambo kubwa. Lakini wakati huo Hamza amekula tu chakula nyumbani kwao, bado anaishi maisha ya kwao, hana hata mia ya kusema atanunua hata soda, hana hata gharama yoyote ndogo ya kusema pengine anaweza akanunua hata stiki ya kuchokonoa masikio shilingi 1,000, hana. Yaani kakaa kama alivyokaa, na tangi hapo ana takriban wiki ya pili hajawahi kumiliki hata shilingi 1,000. Yeye anaitwa tu nyumbani kwao, Hamza, chakula kimeiva, anakuja anakula, yalla. Asubuhi chai imeiva, njoo kunywa, yalla. Ndio maisha yake bwana Hamza. Sasa kilichotokea ni kwamba Hamza anapata pesa katika mazingira ambayo alikuwa anataka sana pesa. Hamza kakaa na ile pesa siku nzima, anatafakari niifanyie kitu gani, na hali mimi sina hata shilingi. Yule mzee pale katika kile kifuko kulikuwa kuna pesa na kuna vitu vitu fulani fulani vipo ndani ya kile kifuko. Siku ya kwanza Hamza kashinda nacho kile kifuko, anashindana na nafsi yake, nimrudishie mwenyewe au ndio Mungu kaniletea? Hamza akamshirikisha rafiki yake. Alipomshirikisha rafiki yake, rafiki yake akamwambia, we maamuzi yako yakoje? Yule Hamza akasema, mi natamani kama nikirudisha hichi kifuko kwa mwenyewe. Yule rafiki yake akamwambia, kama ndo hivyo basi, kuanzia leo mimi na wewe urafiki basi, kwa sababu siwezi kuwa na rafiki mpuuzi kama wewe, siwezi kuwa na rafiki mjinga hayawani kama wewe. Mungu mwenyewe anajua kwamba wewe una shida. Hizi pesa Mungu mwenyewe kakuletea kwa njia zake, halafu eti unafikiria fikra za kuzirudisha. We mwehu, hujitambui wewe. Hamza kafikiria, akaona huu urafiki wa kipuuzi, akaachana na yule rafiki yake. Hamza siku ya tatu anakwenda kumtafuta yule mzee, yaani nafsi imemshinda, uaminifu umemzidi, akaamua kwenda kumtafuta yule mzee. Alipompata yule mzee akamwambia mzee, kamsalimia vizuri, kamwambia bwana, nimekuja nina shida ya mazungumzo na wewe. Mzee akamwambia zungumza tu. Ah bana mzee, nakuhitaji pembeni. Akamwambia la la la, sema hapa hapa, maana akamkuta yuko yeye, mke wake na watoto, na mzee yuko na familia yake. Akamwambia sema hapa hapa. Akamwambia mzee wangu, ulidondosha siku moja, ulikuja pale ukapaki gari yako ukanunua kitu dukani ukaondoka, kuna kifuko ulidondosha. Mzee akamwambia okay, kile kifuko kilikuwa kina nini? Akamwambia kilikuwa kina pesa. Kiasi gani? Akamwambia mimi nimekuta kiasi cha pesa, nimeihesabu haipungui 1,500,000, lakini kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Basi yule mzee akamtazama Hamza, akamtazama mke wake, akamtazama mwanaye, na wale wote familia ikamtazama vizuri sana Hamza. Kila mtu akatabasam, yule mzee akatabasam na akacheka akafurahi. Akamwambia Hamza, hakika wewe ni mwaminifu, na wallahi mwaminifu hatakiwi kuwa na maisha ya dhiki, mwaminifu hatakiwi kuwa na maisha ya njaa. Mimi na familia yangu tunakujua wewe Hamza, maisha yako ni dhiki na njaa. Ama kwa hakika mwaminifu hatakiwi kuwa hivyo. Sasa cha kufanya, hii pesa mimi nilikuwa ni ya kwangu kweli na niliidondosha kweli, lakini sikuidondosha kwa bahati mbaya, niliidondosha makusudi kwa kutia nia mbili. Nilijua tu kwa vyovyote wewe ndio utaona na utaokota, kwa sababu wewe ulikuwa unatazama gari yangu, hakukuwa na mtu mwingine pale zaidi yako wewe. Nilikuwa nimetia nia mbili, ikiwa utanirudishia basi itakuwa kheri kwako, Na ikiwa utaendelea kubaki nayo, basi mimi nitakuwa nimetoa swadaka kwako. Hususan niliazimia kutoa sadaka, na sadaka yangu ilikuwa ni juu yako, kwa sababu nayaona maisha yako yalivyokuwa magumu. Sasa nilikuwa nimekusudia nikupe ile sadaka, lakini kwa sababu wewe umeonyesha uaminifu, badala ya mimi tu kutoa sadaka, sasa nimegundua kwamba wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu mwaminifu. Kuanzia sasa naomba nikuajiri katika kampuni yangu, ukae katika sekta za pesa, hakika wewe ni mwaminifu. Hakumweka kuwa ni meneja, hakumweka kuwa ndio final say katika pesa, bali alimuweka katika sekta zile za masuala ya pesa pesa, na akamwahidi kumpeleka Hamza shule akasome zaidi katika mifumo ya pesa. Baada ya mwaka mmoja, Hamza ameoa mke mwingine mzuri. Hamza tayari mke wake ni mjamzito. Hamza maisha mazuri. Lakini yote katika yote, kilichomsababisha Hamza awe na maisha mazuri ni kitu gani? Hakikuwa kingine isipokuwa ni uaminifu. Al-amanatu tajlibu rizq, uaminifu unasababisha kuvuta riziki. Ndugu zangu, tuwe waaminifu, wallahi tutajenga riziki kubwa sana, tutajenga mapenzi sana na watu. Hamza alikuwa anapendwa sana na watu, lakini hakuwa na pesa, hakuwa na mali, hakuwa na kazi, ila alikuwa ni mwaminifu, alipendwa sana. Yule mzee aliamua kumpa pesa kama sadaka, lakini kwanza kwa kuutesti uaminifu wake. Alipogundua kwamba huyu bwana kwenye pesa kama hizi, hali ya kuwa yeye hana kitu, ni mwaminifu, mzee yule akaamua kumpa na kazi moja kwa moja. Alipogundua kwenye pesa Hamza ni mwaminifu, basi mzee yule akaamua kumuhifadhi katika kampuni yake, awe katika sekta za pesa. Hamza kawa na maisha mazuri yote na yote kwa sababu ya uaminifu wake. Sasa mimi na wewe tuko wapi katika suala la uaminifu? Mimi na wewe, kwa nini tusikae katika uaminifu? Ndugu yangu, wallahi huwezi kukosa. Hata ukae miaka 6 7, simamisha uaminifu wako, wallahi na kuhakikishia utapata. Mimi binafsi nimeshapata mengi sana kupitia uaminifu wangu. Mimi binafsi nilishawahi kwenda sehemu nikaekewa dola zisizopungua 20,000. Alafu kuna mtu kaniambia nenda katika kabati chukua pesa kiasi fulani. Nimeishi nyumbani kwake, haikuwa Tanzania, nimesafiri, nimeishi nyumbani kwake takriban kama wiki moja. Sasa siku ninayotaka mimi kuondoka kwenda nyumbani, huyu mtu kaniambia ingia pale katika kabati yangu, chukua kiasi fulani cha fedha, hicho kitakuwa ni riziki yako ambayo utakayokwenda nayo Tanzania. Basi mimi nimechukua kile kiasi cha fedha kile kile, nikarudisha zingine. Yule mtu alipokuja akatazama, kabla ya kati kunisindikiza mimi, akaingia mule ndani, manake yeye alikuwa hayupo. Akanipigia simu mimi akanambia, ingia katika drawer fulani fulani, utakuta pesa, chukua kiasi fulani, halafu ukichukua hicho kiasi mwambie dereva akutie kwenye gari uje sehemu fulani tuelekee zetu airport. Sasa mimi nimechukua zile pesa nimekuja, kumbe ile sehemu ninayotakiwa niende yule mtu hayupo pale, yule mtu yupo jirani pale pale na nyumbani kwake. Baada ya kuchukua pesa, dereva kanipeleka mpaka sehemu husika. Yeye karudi ndani, kaenda kakagua zile pesa ambazo nimechukua mimi. Je, nimechukua sahihi kilichostahiki? Akakuta kweli nimechukua sahihi. Akaja mpaka pale tulipo. Alipokuja sehemu tulipo, akaniambia tuondoke. Wakati ninaondoka sasa, ndo tunaagana, naingia airport. Wallahi zile pesa alizokuwa amenipa alinipa mara tatu zaidi ya pale. Akanambia hii ni zawadi yako. Alafu mimi nikaweka mfukoni, nikastaajabu sana. Wakati ninafika mimi Dar es Salaam, namuuliza umenipa ile ya nini? Mbona ulikushanipa? Ndo ananipa huu mkasa, ananiambia mimi nilikuwa nakupima nione imani yako, subira yako na uaminifu wako. Ama hakika hata hichi ulichokuja kunifanyia, kwa sababu mimi ni mtu wa dua, mtu wa tiba, nilikwenda nje ya nchi, nchi fulani hivi kwenda kufanya tiba. Akanambia hata ulichonifanyia ninakiamini kwa 100% ni cha sahihi Ni cha kweli na kitanisaidia, kwa sababu wewe ni mkweli na ni mwaminifu. Ndugu zanguni, tuwe wa kweli na waaminifu. Mtume kwa ukweli wake na uaminifu wake alidiriki kuitwa As-Sadiqul Amin, yani mkweli muaminifu katika zama zake. Yeye ndiye alikuwa benki ya watu kuhifadhi pesa zao, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tuwe wa kweli, tuwe waaminifu na tuwe waadilifu, wallahi tutafika mbali sana. Na mwisho kabisa, naomba nikuombe usubscribe, usiache kusubscribe na usiache kushare katika chaneli yetu. Lakini pia tunaomba wale ndugu zetu ambao Allah amewajaalia wanatamani kuweza kutusaidia tuweze kupata laptop, kamera ya kurekodia ama simu nzuri ya kurekodia, basi fa alaikum, nafasi iko wazi na tutawaombea dua sana kwa hicho ambacho mtaamua kukifanya juu yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.